Na sasa tuelekee mkoani Katavi ambapo mkuu wa wilaya ya Mlele mkoani humo Recho Kasanda amewataka wananchi waliovamia maeneo ya hifadhi kuondoka mara moja na kurudi katika vijiji. Akizungumza baada ya kufanya ziara katika kijiji cha Ilunde wilaya ya Mlele, Kasanda amesema serikali itaanza zoezi la kuwaondoa kwa nguvu watakaokaidi kuondoka katika maeneo hayo. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Adolf Mbata.
Kama unajua umefanya hiyo ndani ya hifadhi, nenda utoke kwa hiari. Ndani ya wiki hii juma mbili hii tunatarajia kufanya operation kubwa, huenda ni kesho.
Akizungumza katika mkutano huo uliofanyika kijiji cha Ilunde, mkuu huyo wa wilaya Recho Kasanda amesema kama mtu yeyote anajua amevamia maeneo ya hifadhi na yasiyoruhusiwa, anatakiwa atoke mara moja kabla ya kuanza kwa operesheni hiyo.
Itaongozwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Hakuna mtu atakayekalia huko. Hakuna mtu atakayekalia huko. Wote tutakuja kuwasajili kwenye vijiji. Lakini naomba tujipange. Nimeongea kabisa umuhimu wa misitu hii kwetu sisi kama wananchi wa Mlele. Umuhimu wa hii misitu umesababisha mvua, ndio maana tunaendelea kupata chakula na kuendelea maeneo haya tulionayo, sio kwa sababu kupata kwa sababu ya madini, wala hatujapata kwa sababu tuna gesi sisi katika eneo hili, ni kwa sababu ya hiyo misitu. Na kwa misingi hiyo tuna kila sababu ya kuheshimu hii misitu. Lakini katika hili naomba niwaombe pia, kwa sasa wananchi tulionao kwenye wilaya yetu wanatosha, maana tunaendelea kuzaliana. Nasema hivi kwa sababu watu wanaendelea kutoka katika maeneo mengine wanahamia huku. Ardhi tulionayo sisi wenyewe haitutoshi kulima. Sasa tunaporuhusu wahamiaji wanaendelea kuja, naomba niseme tunaendelea kujiuliza sisi wenyewe, muda utafika hatutapata mahali pa kulima na tutashindwa kuzalisha, tutashindwa kuwalisha hata hao watoto. Kwa hiyo ninaomba tuzuie wahamiaji haramu.
Lakini wakati agizo hilo likitolewa, bado kumekuwepo na sintofahamu juu ya maeneo yaliokuwa tayari makazi ya watu kutakiwa kuondolewa, hatua ambayo hivi karibuni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitolea ufafanuzi swala hilo.
Inatutaka tulinde hifadhi zetu na mipaka ilishawekwa. Sasa tumeanza kuona watu wengi wanaomba serikali iangalie vinginevyo. Sasa hili ni mpaka ibadilishe sheria bungeni, na tulipozungumza na idara ya maliasili pamoja na watu wa ardhi walipofanya ziara mkoani Simiyu, nilipowataka waende, wamepata hizo changamoto na wamerudi wakisema kwamba wanahitaji kufanya mapitio ya maeneo yote yenye migogoro na mahitaji mapya. Ni kweli Mlele ina ongezeko kubwa la watu, inapanuka na watu wao wana mahitaji makubwa, lakini lazima tubadilishe sheria na lazima wataalamu wetu wapite, watashirikishwa na maafisa hifadhi walioko hapa, nimewaona. Watakaposema sasa kwamba tufanye mabadiliko, basi tutakubaliana kwa ajili ya mabadiliko haya.
Kutoka hapa Mpanda mkoani Katavi, Adolf Mbata.